Wagwan wadau. This is a new week, a new blessing, a new episode.
In our one and only top show.
The 28th LifeBeat Show. Na hii ndio show yetu ya pili after tumemhit na ile ya kwanza.
And guys, today in our studio, leo ni kumoto manze. Remember, this is the only place yenye tunafanya interactions, we do love, we do share ideas.
Kama kawa kama dawa, leo mambo ni top notch. Leo kukuna waka vibe. Iko hapa Wolan.
And don't forget, I'm your host, Prince Joshua.
The one and only Evans Piano, ama Piano, Iano.
It's a special day in our studio because today we have the one and only, the royalty herself, the queen of modeling,
Miss Bumpy, Kirinyaga University.
Hello fam, hope mpo salama. Leo ni kumoto manzee vile mmeambiwa. Make sure to stay tuned hadi mwisho.
Awolan, guys, mbona hata nimeanza kusweat. Leo vitu ni moto. Leo kuna waka. Herself Miss Bumpy Kirinyaga.
Leo ni kumoto.
Najua pate yenye mnataka, tunafika hapo. Tulieni.
And guys, without wasting time, tunaingia moja kwa moja, tunataka tumjue the queen of modeling in Kirinyaga. So Evanso.
Ndio nangoja. Nimeongoja hapa. Nimeongoja hii part bro. Twende nalo. Kwani shingapi? Twende nalo.
Okay. Miss Bumpy, tell us, we want to know, who is Miss Bumpy? Like, who are you?
I'm Liguyani Michelle, nafanya fashion and design, niko 3.1 pale KYU.
3.1. 3.1. Uko 3. Acha mchezo, uko 3.1.
Niko 3.1. Niko 3.1.
Evanso, she seems to be 1.2, 1.1.
Gosh.
Oh, actually huwa mimi nafikiria ni fourth year. But I'm so surprised when
Imagine niko 3.1 manze. Still have a long way to go.
nataka umalize campus haraka uende wapi?
Hadi 2026. Si huku nje modeling industry huko nje ya shule kidogo imenishikilia, imenishikashika. Pia fashion design si kazi rahisi. So at least nikimaliza hiyo kumultitask itakuwa imepungua, imereduce.
So Miss Bumpy, Miss Bumpy. Hiyo jina umejipea lini Miss Bumpy?
Yes. Miss Bumpy nilipewa after cultural ya Feb yenye ili happen February last. Sasa mimi ni Miss Bumpy 2024 2025 Miss Bumpy
2024 2025.
2025, yeah.
Miss Bumpy. So tunataka tuambie Bumpy.
Yes.
What is Bumpy? Hiyo ndo tunataka kujua Bumpy. Bumpy ni nini? Tuanzie hapo.
Bumpy na curvy zinakaribiana, haziendani but zinakaribiana. Bumpy ni mwenye akona
Bumps.
the bumps. Ah! Mwenye akona bumps.
Bumps.
So hiyo cultural ilikuwa
Okay. So Miss Bumpy ni koko na matako. Let's go. Matako ndo imekufanya ukuwe Miss Bumpy.
Yeah, hiyo matako ndo imefanya nikapewa hiyo title ya Miss Bumpy cause nilikuwa na matako.
Matako. And watu unajua wanashangaa like matako, like unajua Ken
Hey.
anataka kukataa. Like watu wanataka bump, wanataka kuona watu wanataka kujua the bumps, the bumps.
Nyi jueni ni
Wanataka kuona the bumps. Kwanza mimi nataka kuona.
acha hizo, cheza chini ya.
She gives us a 360.
Yeah.
Nitawapea 360 tukielekea kumaliza. So stay tuned, mtaona.
360.
Nitawapea 360.
Sawa basi.
But for now acha tuendelee.
Matako. My type.
Matako.
My type.
Matako itakuua, haya.
Una matako vitu zingine actually mimi hata naweza gongwa na gari, hapana.
Matunda.
Gongwa na matako nikiangalia gari.
Mamako akisikia hiyo.
Director delete. Hiyo delete. Delete.
Mamako akisikia hiyo.
Delete.
Unakuwa disowned.
Director, director. Hata bedha mamangu anajuanga napenda matako.
Na babako? Na babako?
Director delete. Hiyo delete, delete.
So, Miss Bumpy, you are a model, right?
Yes. Yep.
Oh, kitu ilifanya nikaanza kumodel, like when I tunaweza sema nilitoa kwa my mom, I guess, cause vile nilikuwa like I'm the first girl. Sasa vile nilikuwa na grow up, so nilikuwa naenda na yeye hizo events nikiwa kadogo. So yeah, but sahii sasa amezeeka zeeka.
So your mom ni model. Wow. Evans, unasikia hiyo?
Mamake.
Nilitoa kwa madhe.
Mambo inachemka.
Nilitoa kwa madhe.
Like mother like
Ni model na pia bado ni designer. Ni designer bado.
Like mother like daughter. Like mother like daughter. Miss Bumpy. Mimi kwanza hiyo jina tu ndo inanibamba. Miss Bumpy. Acha kitu harakishe. Mimi niko hapo kwa 360 ndo nimeongoja. Hiyo ndo naongoja.
360, 360 inakuja.
Hiyo ndo naongoja. Hapo ndo vitu zinaenda chini.
360 inakuja. Ngojea, ngojea, usikonde.
Prince, acha nikwambie, hakuna watu kwanza wanaonanga wakiwa wame make it in life kama modelers. These people.
Tumefanya.
Acha kwanza nitulie. Prince.
Ah.
Sawa, hiyo tutaongea ni sawa.
Unajua nitamnasia.
So nikuulize before tutoke kwa hiyo swali, Miss Bumpy. Kumodel ni lazima ukuwe na matako?
Ah, no. Like that's why tuko na Miss Bumpy, kuna Miss KYU, Miss Culture, first runners up, second runners up. Si lazima ukuwe na matako. Kwanza hata hii modeling ya kuwa ukiangalia kitambo hakukuwa na hizi vitu kazi za Miss Bumpy. Like models wa kitambo, like ilikuwa lazima ukuwe slim, hauna matako, hauna the kitambi, like pia walikuwa wanaangalia boob size. So siku hizi ni like free, like wanapea kila mtu chance.
Unajua kuna style kwa hata na Miss Boobs. Kama kuna Miss Bumpy no. Kama kuna Miss Bumpy, Miss Curvy. Kuna tulikuwa na Miss Boobs.
Mbona tukose Miss Boobs?
Maybe sasa ndio umesema tunaweza introduce Miss Boobs sasa.
Miss Boobs.
Maybe next year Feb tutakuwa na Miss Boobs 2025, 2026.
Miss Boobs.
Si ati modeling ya boobs, like wataangalia the size of the boobs.
Miss Boobs.
Hey, hey, hey. Kuna challenges mob, by the way, kuna challenges mob. Challenge ya kwanza, like kuzoea kuvaa hiyo kiatu, that heel, si kitu rahisi. Kwanza una kubalance, balancing the heel si kitu rahisi. So unapata hapo ndo kuna challenge ya kwanza, kubalance hiyo kiatu. Leo unaweza kuwa training kama hujazoea hiyo kiatu, so kesho ukiamka unapata mguu msee, mguu ni uchungu. So unaona hiyo ndio challenge ya kwanza. Challenge ya pili ni like maintaining, unajua ukimodel you have to maintain the straight line. So unajipata umeanza, ukaenda, ukaenda, umeenda hivi tena ukarudi tena ukaenda, na you have to maintain that. Sasa ndio ufike sasa ku maintain your line si rahisi. Yeah, modeling I benefit, na benefit.
How do you earn?
Sasa si unajua ka like modeling inasaidia msee earn, but sasa ukianza anza sasa unajua huwezi enda tu like hivyo, lazima like ukuwe umetrain uperfect hizo vitu nimekuambia ndio challenges, ndio sasa uanze ku earn. Sasa iko na benefits mingi. Sasa maybe brand fulani ione uko good na hiyo modeling, maybe itakuchoose you like unini ubrand their outfits. Mwingine anaweza akakuchukua tu like ukuwe na hizo poses za matako kama Miss Bumpy. Huyo ni photographer, anataka like umnini ummarketie photos zake hivyo, na sasa unaona anakulipa na hapo una benefit. But lakini sasa before ufike hapo lazima work hard.
Wow.
Si rahisi.
Miss Bumpy.
Yes.
Hebu give us a brief history of your matako. Juu lazima utuambie no. Matako ni type mingi. Kuna matako natural, kuna matako ya plastic na kuna matako ya gym. So matako yako iko wapi hapo?
Matako yangu ni ya Waluya. Mi ni Mluya by the way.
Wewe ni Mluya.
Man, what the fuck, wewe ni
So
Wewe ni Mluya.
Mluya?
Mi ni Mluya. So matako imetoka kwa Waluya huko. Sasa msishangae ati ni ya plastic, ni ya nini, ni ya nini, hapana.
Nimekula sembe.
Ni ya Waluya, imekula ugali.
So matako yako like ni natural, matako yako hakuna kitu umefanya.
Ni natural. Nilizaliwa nayo.
So like unakulia, hey, hii kitu ni tamu. Unakulia matako yako.
Kukulia matako yangu.
Unakulia matako yako. Juu kama mtu anataka pozi za picha, anataka kitu kama hiyo brand, si ni matako.
Sasa unakulia matako yako.
Ah, hiyo kitu ni tamu. Unakulia so unakulia matako yako. Unakulia matako yako.
Like matako yako inakusaidia unapata chakula. Ukisema ati unakulia matako yako,
Wewe matako yako tu umeikalishia hapo. Huwa natumia matako. Acha nikwambie matako ni kitu ya maana. In this life, if you are a man, you are, by the way, napeananga dating tips. If you are a man you wanna date. Kwanza achana na sura. Matako. Shida yako.
anawadanganya, msimsikize.
Juu unasema hivyo una watu wangapi DM yako? Watu wangapi wako kwa DM yako?
Aiza. Cheza chini.
So hiyo ni fact. Hiyo ni fact. Tembea na kitu presentable. Kama una dem, kama umekosa mademu wako na matako, kaa hivyo, kaa mimi, kaa hivyo. Kaa hivyo. Kaa hivyo.
Huyo anawadanganya.
Director, nitafutie ile song ya nyash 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 nyash.
Nyashi na nyashi nyashi na nyashi nyashi na matako ni kitu ya maana. Twende nalo.
Miss Bumpy. Do you believe modeling ni talent ama ni kitu unaweza practice uingiane nayo?
Hiyo ni kitu unaweza practice. Hiyo ni kitu unaweza practice cause na pia tunaweza sema ni talent cause kuna mtu unaweza kuja upractice upractice na usishike anything. Pia inafaa ukuwe like ikuingie kwanza ndio saa ukuwe star, ile star sasa. Yeah.
So modeling si ya kila mtu. Juu umesema kuna mwenye anaweza practice na atoke
Kuna mwenye anaweza jaribu kabisa, ajaribu kabisa kabisa na ikatae. Si nimekwambia iko na challenges zake. Kuna mwenye anaweza fika mahali ya give up tu. Na kuna mwenye atajituma. Pia ni kujituma pia, discipline.
Evans.
Discipline na patience zinafaa.
Na hii modeling si ina involve hadi wanaume. Evans, matako iko modeling. Enda fanya modeling. Matako iko modeling.
Mi modeling hiyo siwezani nayo. Unajua modeling hata inaangalianga sura. Modeling.
Ai, sura yako haiwezi.
Wewe uko hii sura inaweza
Ai, haiwezi.
Teyezi.
Sura yako haiwezi, to be honest.
So siwezi fanya modeling.
Haiwezi fanya.
Sura yake peke yake. Ya wengine inaweza.
Emotional damage.
Director you post. Delete. You delete.
Ni sura yake peke yake haiwezi, lakini hao wengine inaweza.
Mbea wase wanaonanga wakiwa wame juu ya matako. Wewe tu ni juu ya matako alafu unaniambia sura yangu haiwezi make it kwenda huko. Usifanye nikuje. By that naweza join juu ya hiyo.
Si kuja tuone.
Naweza join. Wanaume hata tu ni kutembea. Mwanaume hata angaliangu sura.
Si ukuje.
Mwanaume quality za mwanaume kwenda hapo kwani lazima uangaliwe sura.
So yako peke yake ndio tutaangalia sura. Na sura yako nimekosha kwambia iko nje.
Director, next question, next question.
Usikuje hata.
So before we move to the next part, na there are some people outside there wanaweza taka kufanya modeling lakini wana lack hiyo confidence. Like unaweza advise aje? Mtu ako na passion, like anasema nataka nifanye hiyo modeling, lakini ile confidence ndani yake haiko. Like unaweza mpea advice gani?
Advice naweza mpea ni like usiogope.
Acha niwape advice, kama una matako usifikiria kumodel, hatukutaki kukuona. What do you have to offer? That's the question. No, kama una matako achana na modeling.
Ah, no. Nimekwambia modeling iko in different ways. Si lazima ukuwe na matako pekee. By the way, kama uko slim na uko na ile nini ya kuwa model, usiogope, achana na huyu.
Okay, hatukatai by the way.
Si matako.
Sisi tunataka kuona matako. Hiyo yenye unataka, no, like as tunataka matako. What do you have to offer?
Aya.
Unataka kutuletea nini kutembea mbele ya watu?
Sasa huku unakuja time matako ziko runway.
Miss Bumpy, ndo nashangaa Evans anafanyanga nini shule jioni 6 4, like mademu ako huko, yeye kutoka nyuma kuangalia like mademu akimwona.
Mimi nakujanga juu ya huyu. Walai we
Ndio nashangaa unafanyanga nini shule.
Ndio maana.
mimi naonanga matako. Matako mimi hakuna kitu huwezi niambia about matako mimi.
Ndio maana.
Huwezi niambia about matako. So kama una matako usijoin modeling.
Kama unataka kujoin modeling na we join. We join.
Utuonyeshe nini?
Modeling is something good.
What do you have to offer to us kuona?
So Miss Bumpy, kumalizia.
Ya wanaume saa, wanaume nitawaambia nini?
Mwanaume tafuta pesa. Una time ya kwenda kutembea huko, tafuta pesa. Unaenda sa
Sa kila mwanaume akishatafuta pesa, nani atakuwa ana nini? Ana
wanaume modeling mwachie wasichana.
uongo.
Juu wenyewe like mwanaume actually wape juu mwanaume tafuta pesa, acha ujinga.
Hata uaibiki ukisema umeenda kumodel. Uaibiki ukisema my talent is modeling ukiwa mwanaume.
Sasa we tuseme we ni designer, si ndio? Na unatengeneza menswear. Nani atakusaidia ku advertise your nini, your clothes? Juu saa umeambia kila mtu akue atafute pesa, wanaume wasikuwe model, nani atakusaidia kuziadvertise? Utapatia mwana, utanipea nikuvalie kama mwanaume?
Niko na swali. But wewe mwanaume tafuta pesa. Wewe point ni ati tafuta pesa.
Jibu hiyo kwanza.
Na usiulizwe hata kama una model, usiulizwe talent yako useme kumodel.
Jibu hiyo kwanza.
This life, that's a big turn off kwa hii maisha. Hata maisha inakuchekelea.
Hujajibu swali yangu.
Wanaume wengine talent yangu ni kumodel mwanaume. But it's okay, jitumeni. Jitumeni.
Haya, wajitume, haya, jibu swali yangu. Nani atakusaidia ku advertise designs zako?
Jitume.
Kwa sisi mwambia wote
Enyewe uko na point.
watafute pesa.
Enyewe uko na point. Basi wape.
Mwanaume kama uko na ile like unajisikia kumodel, we jitume tu. Acha kusikia huyu wa matako, we jitume tu. Ni kitu poa ya kufanya, pia inasaidia ku overcome that stress. Kama uko na stress inakusaidia at least. Saa ni kitu poa kufanya. Na pia iko na do.
But ukiwa mwanaume kumodel, ukuwa umekosa kila kitu ya kufanya kwa hii maisha.
Advantage ni saa advantage.
Ukuwa umekosa.
Kwanza wanaume wako na advantage moja.
Enda ucheze pool.
Kwa modeling industry wako wachache.
Enda ucheze pool.
So wako na hiyo advantage. Wanaweza penya rahisi than madem.
Welcome back to the third part. Sasa hii ndo inawaka. Hii ndo yenye vibe iko topmost. So tuende direct kwa Miss Bumpy KYU. Miss Bumpy, are you dating or are you not?
Get ready, get ready.
Ii, Mungu wangu.
Connecting, connecting.
Niko na mtu.
Miss Bumpy, are you dating or are you not?
I'm dating.
Evans.
I'm dating.
Vile unacheka ni kama unatupima.
I'm dating.
Acha kutuona. Miss Bumpy, hebu niambie, msee tu akikuja kwako tu like hii process ya kujuana, like akikwambia tribe yenye tu ametoka inakuwa turn off kwako. Turn off.
Mkale.
Justice for the Wakale.
Hey, Mkale, no.
Hebu rudia, ni kama hajasikia. Hebu ni kama hajasikia.
Kalenjins.
Nakumbuka director ni Mkale.
Wakale. Wakale.
Director is a man, but Mkale.
So kwani ushaipatana na experience ya Wakale?
Mkale hapana, like inakuwa tu no. Hata siwezi chukua namba ya Mkale. Wakale wa Kisii, ala la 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 oh no.
Wakale, okay, kuna Wakale, kuna Wakisii.
Wakale wa Kisii.
So ikifika kwao hiyo ni turn off.
Hata nikiwasikia tu unaitwa cheap cap cap sijui nini, ah no. Hata namba yako sasa nichukue nifanyie nini? Hata kama ni kuview status, sitaki kuview status zako.
Wakale si ati hatuwapendi.
Si kwa ubaya, si kwa ubaya.
Tunawapenda by the way. So wewe kwako Wakale ni turn off.
Wakalizi.
Hey Prince.
Si poa manze. Si poa manze.
Kwanza ni Mkisii. Oh god damn it bro.
Pulo, pulo.
Wewe na director.
Si poa manze.
Mkisii na director wewe ni Mkale.
Poleni.
Wewe ni Mkale. Wewe ni Mkale.
Si poa manze. Anyway, Miss Bumpy, amtutaki. Tutatakana tu.
Hiyo, yeah.
So, away from that, how do you balance masomo na modeling?
Vile na balance like sasa unajua modeling ni kitu na iko ndani yangu na I love doing it. So masomo yangu ukiangalia like timetable yangu ni iko asubuhi, from asubuhi to ya mwisho sana iko tu. Training ya modeling inaanza 4:30 hapo. So unapata naweza multitask.
Oh, pole, before uende mbali, ulisema kuna mtu, right?
Niko na mtu.
How do you balance between kudate, masomo na modeling?
Si kitu.
Okay, acha nimsaidie kujibu hii. Usiku wako na mtu wake. Sawa? Usiku wako tatata.
Yeah.
Together. After kutoka hapo kupeana, tunaenda kwa masomo mchana.
Tunaenda kwa masomo.
Ikifika 5 Anaenda sasa kuonyesha watu the bumps.
Modeling. Ah, ndio hiyo amewaambia.
The na ama basi ndio hiyo.
Ndio hiyo.
So mtu ni usiku. Na mwenye alipatanga, mwenye ako na huyu. God damn it.
So Miss Bumpy, kichance nimekuja, niko na pesa, niko na gari, niko na kila kitu. Kuna right ya kunikataa. Nini inaweza nifanye unikatae?
Na kukataa cause na kukataa na kukataa cause kitu ya kwanza ni Mkisii.
Wewe ni Mkisii. Wewe ni Mkisii, tunakumbuka. Wewe ni Mkisii.
Ah, amenikumbusha, amenikumbusha.
Wewe ni Mkisii. Shame on you, wewe ni Mkisii. Twende kwangu. Sasa mi si Mkisii. Na mimi hujasema ati mimi kuna nini nini. So niko na pesa.
Naweza kakukataa by the way. Niulize mbona naweza kakukataa?
Hey, hey.
Niulize mbona unaweza nikataa?
Cause najua unataka tu kunikula kasusu then uende. So
Kwani tuna date juu ya no, wait a minute. Kwani hayo mbona tuna date?
we mbona unikule? Unajua sasa kuna ile kudate na kunikula ka umeenda. Sasa mbona unikule ka umeenda?
Wewe unajuaje kama na kukula nani anaweza kukula kitu kama hiyo alafu aende?
Kwani watu wa pesa si wanakulananga kama wameenda? Sasa siwezi kakukataa. Siwezi namkataa.
Hey, hapo hapo
Siwezi kakutaka we.
So tu unaona tu like yenye tu tuki like nikianza kudate nataka tu kukula niende.
Ah, sasa wewe ni mtu tu umekuja random na like umekuja tu maybe nimekwambia oh niko na mtu. Wewe sasa uko hapo unaanza kuniambia I can give you everything, niko na pesa, niko na nini. Wewe obviously najua ni wewe ni wa kunikula tu. Sasa mbona sasa nikubali? Mtu kujangi hivyo. Mtu kujangi hivyo.
Aiombangu hivyo. Lakini hapo umetupima.
Aiombo wangu hivyo by the way.
Najua tu mkiona tu do. Mimi nakwambia okay, according to me, mi sina mtu na ni juu sina pesa. So there's no way unaweza niambia ati kama mtu ako na do watu wezi. Stop joking, stop joking.
We ni mimi, we ni mimi. We ni mimi.
Tunawajua.
We ni mimi.
Tunawajua.
Na we ni
No, tunawajua.
Ah, we si mimi, kama we si mimi.
So wewe tu unaweza kataa mtu ako na do sababu unajua atakukula.
Awe. Hapo hapo.
Okay, basi acha nikuulize swali sasa yenye utajibu vizuri.
Aha.
Ukidate, nini unaangalianga sasa kwa hiyo msee mwenye? Nini uliangalia?
Kwa msena date.
Aha.
Yeah. Oh my God. Ai.
Na kuna yenye na expect uanzie nao ya kwanza.
Hiyo ni ngumu. Mi ningeangalia aki, ai, hiyo nayo ni ngumu. Mi
Tunataka kutuambie sasa kwani alikuroga ama ujui una date? So udate, acha kutupima. Uko single.
si niko na mtu.
Okay, sasa tunataka utuambie nini like nini inafanya okay, ulimuitikia sikatai.
Eh. Ehe.
Hatujui ni nani. Kuna qualities ama kuna kitu yenye like ako nayo.
Ehe.
Sasa unaangalia nini, unaangalianga nini?
Mi kitu naangalianga. Hehe. Niliangalia hai.
Hate. Hate ya nini? Hate ni mbona unacheka?
Juu sasa.
Mbona unacheka?
Hiyo na umeuma nje hapo nayo haitutaka kutoa.
Mbona tunataka tuambie hate. Which type of hate?
Sa like height zote zote.
Ama zote. Ah, bas.
Zote niliangalia zote.
Zote.
Eh. Then spendi mtu like nataka sura personal. Ako na sura personal. Ai. Utafanya niachwe. Ako na sura personal.
Sura personal.
Then napenda watu wako na locks. Oh my God. Aki msiniingilie.
Hebu rudia, watu wako na?
Director, ebu zoom hapo.
Locks.
Zoom huko.
Msiniingililie. Oh yeah.
Okay, mimi yenye tu hapo nimeingia mahali tu naweza fiti ni sura personal.
Pekee. Na hiyo sasa unajua umeuma nje. Huwezi.
Sura mimi yenye tu inaweza nitoa ni hizo manywele, hiyo nao nimeitikia. Lakini kwa hate niko sawa.
We si height z bado. Hiyo yako iko chini.
Unajua hujaona.
Ah, si unajua hii yako ishaniambia kwote. Ishanipea ka hint ya hii side ingine. So
Mamodelers mnakuanga like twende swali lingine. So tuseme huko huku shule huku KYU upate chance ya siwe ni modeler. Uambiwe tu uweke rules za watu kuvaa. Watu kuvaa huku shule. Ni rule gani unaweza toa, like unaweza toa rules gani? Hata vile watu wanastahili kuenda class kufanya ya kuvaa.
Ya kuvaa. Like watu wasivae tu Crocs.
We ishieni.
Crocs.
Mnafikiria sasa juu mko na hizi mahili za 20K kila mtu ako nazo.
Ah, mbona tuende class na Crocs?
Sasa hamtaki tusome.
Ah, saa Crocs sasa.
Sasa hamtaki tusome.
Ah, hiyo ndio unaweza toa.
Ah, hiyo nawezi niambia
No Crocs. Crocs unapitaje na Crocs kwa gate? Unaendaje tu unakaa comfortably na Crocs kwa miguu class? Crocs ndio unaweza toa.
hiyo tu.
Eh, Crocs tu.
Kwani huyu msee anatuona?
Unajua half of, hata si half, 90% of us student in Kirinyaga tunavanga hizi vitu.
Eh. Lies. Si 90%.
10% ndio wanakujanga na viatu.
Si 90%. Around 40 ndo nakujanga na Crocs.
So hiyo ndo tunaweza weka sheria tusikuje nazo shule.
By the way, msikuje na Crocs. Hizo vaa ukienda huko, like ukienda soko. Ukienda soko.
So Evans, before mwende mbali na hiyo swali, kuna ile nguo yenye unaweza vaa ukiwa unafanya modeling, huwezi ivaa ukiwa class. Like ukienda class. For example, kuna nguo unaweza ivaa ukifanya modeling, lakini JSM huwezi ivaa. Which type of dressing is that?
Yenye unaweza vaa ukimodel, yenye unaweza vaa.
Lakini class ni ngumu jo.
Modeling yote ama hii training?
Modeling.
Unajua kuna training na tunaweza sema tu beachwear. Juu kuna beachwear. Sasa beachwear huwezi vaa ukienda class.
Jamani, hiyo ni gani tena?
Sasa umesema ni iko ni category.
Okay.
Beach wear si ni kwenda tu na inaitwa aje, wewe acha wewe kutua na matako yako.
Na hiyo inavaliwa iko kwa
Si mlisema mimi ni Mkisii.
Beach wear.
Ala.
Wakisia mjua. Okay, beach wear ni kama sasa tunamuelezea. Jibu tu Mkisii, Wakisii mnakuwa na shida.
Haelewi, haelewi. Umesikia?
Beach, umesikia jina beach?
Haelewi, haelewi.
ama hata ajui beach.
Unajua beach ni nini? Beach.
Beach hujui?
Yeye aniexplainie kama anaelewa.
Beach. Okay. Connect. Beach. Mtu akikwambia fuck you bitch. Unaelewa? Una connect. Beach.
Sio hapa cube.
Beach wear. Fuck you bitch.
Ah! Huyu ambaye
Ushiki. Ushiki. Wakisii. What's your fucking problem?
ni nini uelewi hapo?
Bitch. Fuck you bitch.
Ni sawa, ni sawa.
Ewe.
Usikuwe hivyo. Pia Wakisii tuna.
Okay. Beach we acha tu tusimueleze. Acha tu ikupite.
Acha
Acha, kama hiyo hujashika, acha tu ikupite.
ikupite tu.
Acha tu ifloat nayo.
Haikuumbwa kwa Wakisii jo.
Alafu kuna issue ya nyi ma modelers mko too much into this makeup thing. Like I still kuwa natural. Juu kuna msi unapatananga naye tu huko nje ukimpata akikuja class usisema ni yeye.
He,
Akikuja kumodel unashtuka. Like is it hiyo kitu still kuwa natural?
like unamaanisha kwa runway ama like hadi training ama kila time unaona model?
Nasema like okay, sikatai, like kuna vile mnaifanya in excess.
Like sasa ina depend na mtu. Mtu kama mimi, huu mwene ona makeup. Hata sasa nimepaka. Sijapaka. Like mimi ni team natural. Napakanga makeup peke yake nikienda runway. Na si ile ya sana. Nakuwa tu ile ya juju. Like sasa ina depend.
So
Unajua sasa kama pia uko na sura personal na wewe ni model. Sasa inabidi umeweka makeup at least ifiche fiche, kuwe karembo karembo kae model. Eh?
You know, alafu kuna hii shit ya mamodelers, kuna vile mnajionanga like huwa mnajirank vibaya sana.
Wameiva.
Uh-huh.
Huwa mnajirank
Mnajionanga like mmeiva sana jo.
vibaya. Hawa si ujionanga like wako wanatembea kwa mawingu.
Sasa wewe unaweza ni compare mimi mwenye navaa 8 inch na wewe mwenye anavaa half an inch ama 2 inch.
Lakini hatujakataa, Miss Bumpy, hatujakataa.
Ah, hiyo hatujakataa, hiyo hatujakataa.
Lakini mnajioverrate bana.
Si ndio?
Eh?
Sasa nitawaambia aje? Like ni kitu inakujanga tu. Like sasa wewe ni model, like unafaa ujione, like unafaa kuwa different from others. Haufai ukuwe the same. Mbona sasa nikuwe the same na hao wengine? So si like nafaa kujitoa kwa hiyo that group nikae kama model. Haifai tukae like tukae the same.
Lakini acha tu agree, mnajiweka class ya mtu.
Eh, tuneka
Sijasema nyinyi wote si warembo, lakini hapo jo.
si class hatuko.
Mamodelers ufake. Hawa wase ufake shit huku nje.
Umepata
Eh, tunafaa fake. Eh.
Like no, mbona ufake kitu kama hiyo? Like okay, mbona ufake?
Mbona sasa nikuwe different na wewe? Like sasa unajua na fake ndo at least ati nitakuelezea aje.
Bas, alafu hapa kwa kurank ndo huwa hapa huwa mnajirank vibaya. Imagine day, okay, sikatai wewe ni unafanya modeling. Unanikata aje na kwanza umenyoa box?
Ehe, sasa wewe mwenye ulikatia ni tribe gani kwanza? Ungeangalia kwanza tribe.
Mko tu okay, hapa tu shule tu. Like okay, hata kama unajirank, si vitu zingine ni bullshit bana.
Sasa si maybe wewe si type yake.
Kwanza umenyoa box.
Si maybe wewe si type yake.
Then unakataa mtu ku
Wewe maybe si type yake, maybe anapenda watu wafupi kabisa, wewe ni mrefu. Unaona? Sasa that's why ilikukataa.
alafu mamodelers mnakuwa mmechanganyikiwa vi fucking. Sasa unakuwa modelers, okay. Labda huko kwangu umechanganyikiwa, but ongea ukweli. Ikifika ni shit ya kuchase the bag, kuchase pesa. Hiyo ndio mnakuanga mmeuma nje vibaya sana. Kama mtu okay, nasema watu wengi wenye wana model wanakuanga too much like kwa wasi wenye wako okay kuwekwa.
Unama.
Twende tu kwa kitu ya kuwekwa.
Mko na wababas vibaya sana.
Hiyo ni uongo, si kila mtu.
Vibaya. Vibaya. Wewe kama unasema una mubaba.
But like
Like ushaikuwa na experience ya mubabas?
Ana connection we.
Ushaikuwa na experience?
sina hata connection.
Acha tu ongea tu kweli.
But kitu unasema inakaribia kukaa ukweli.
Unajua labda anaona hapa alafu usikie ukisema ati una.
Ah, sina, we, sina mbaba.
Unataka by the unaweza taka connection.
Simwambia na date. Ah, mimi ni boyfriend yangu
Unajua hata hatujui kama hata una date mubabas.
Najua tutaachana na boyfriend yangu lakini sitaki mbaba. Najua tutaachana lakini sitaki mbaba. Niko sawa.
Okay, basi kama una mbaba ushaijaribiwa. Hiyo naongea.
Na mbaba. Eh, mimi sijaijaribiwa.
Acha kutupima, acha umeweza kutuona matako yako.
Sijaijaribiwa we, sijaijaribiwa.
Ongea ukweli.
Unataka kuniharibia ndoa sasa hii mapema na unaona vile na force. Na force.
Of course haja
Hii ni past we, si unamtrust. Pia na kutrust. Sawa? But tuko kwa ushaipata experience ya mubabas.
swali yake ni
Hapana, hapana we.
Hii matako yako yote unataka kuniambia kuna mbaba ashi kufuata nyuma.
hakuna mwenye ashai ku DM by
Washainifuata but sina namba zao.
Ah, bas tuko hapo.
Sina namba zao.
Tuko hapo wao walikufuata.
We.
Tuko hapo. Kwanza umetuambia hujawahi.
Nini?
So like unajua hiyo wababas, okay, tuseme ni issues zenye mnapitia. Like juu nyinyi ni modelers, mko like mko na figure, mnafanya nini? Si ndio? So nakuuliza experience kama ushipata ni experience ya mbabas.
Mi sijaipata experience ya mbaba to be honest. Maybe tu ile yenye unatembea wanakuspot kwa barabara but sasa unajua unawalenga tu sasa. Lakini Oxlade DMZ.
So approximate of the wababas that you have experienced as you have explained.
Yes. We. Kwenye unaenda.
We tulia, no, wait a minute.
Eh.
Umesema ya kuna wenye wako. So tunataka utupe namba.
Wale kwa barabara. Sasa nini hakuna mmoja. Mmoja pekee. Nini?
Mmoja pekee.
Mi nimesahau.
Mmoja pekee. Mmoja pekee.
Eh, si ni mmoja mbaba, kwani we?
one but sure.
Hakuna cha shua.
One but sure.
Ilikuwa kwa barabara. Ilikuwa kwa barabara.
Evans. Evans. Bumpy anakucrushia by the way.
Guy.
Anakucrushia.
Sasa nishakwambia niko na mtu. Ai.
Okay, so Miss Bumpy, about this modeling club yenye iko shule. Because for now tunajua mahali huwa mnapigia hizi practice zenyu hapo lecture hall. Na viatu zenyu ni strong kama bado hazijakatika.
Hey, una idea.
So like hizi vitu zenye hata sai like hiyo club yenyu about maintenance iko like iko down, iko chini. About management vitu kama hizo juu hata mahali mnapigia ni place. Kukinyesha it means hakuna kupatana.
Hatutakuwa na training.
Hiyo kitu ina break nini nini. So sasa vitu zenye unaona like shule mngeweza pata mnge appreciate kutoka kwa management ya shule ni vitu kama gani? Just hit it.
Kitu ya kwanza like at least itupatie karoom kako sawa. Like hata kukiwa na nini siku ya za mvua at least tuko tunapatana. Sasa unajua tukishakuwa hapo nje ya theater kukinyesha ni hivyo, hatuendi training. Pia hapo tena nje ya theater unaona hizo ni cabros zinakuharibia kiatu within a week. Viatu zetu by the way zinaharibika. Viatu zinaharibika. So unapata kiatu unafaa kuwa unaenda una change hiyo sole like maybe after 2 weeks cause zinaharibikanga chini. Pia at least hiyo system hatuna system. Pia nitasema hiyo room at least ikuwe na kioo like huku unajiona ni nini unafanya.
Eish.
Lazima uone ni nini unafanya na pia tuna trainers.
Trainers.
Tunafaa tupewe professional trainer.
So ninyi mnajitrain wenyewe.
Imagine like saa hata kukiwa na something new hatujui like, juu sasa ni si wenyewe tunajitrain.
So kazi yenyu tu hiyo ni kali. Kazi ni kwenda YouTube.
Kazi ni kweli.
How to cat walk. By the way, hapo kuna mwana drama. Hata by the way ukiona watu wakimodel kwanza the new members.
The new members.
Oh my, oh my. Unashindwa watu kama what are you trying to do?
Like haikuangi rahisi. So unajua hiyo nitaka sasa like a professional trainer mwenye like anajua vile atakutoa from hiyo chini tu hadi juu. So unapata mimi siwezi ka train like beginner. Itakuwa ni challenge cause pia mi like sijaiva kila kitu, sijaperfectisha, pia kuna vitu zingine sijui.
Uja perfectisha.
Sasa unaona inakuwa ni challenge tu. Sasa unapata sasa tumejitrain hapa, tunajidanganya tumeiva, but ukishaenda event ya nje, msee, umeuma nje. Unaoshwa.
Alafu hata nimeonanga like hata management juu tunaonanga kama shughuli tu mnapiga tu za shule.
Unaoshwa.
Unajua kitu kama wewe still kuwa shule peke yake. Mnastahili kuwa mnapiga vitu zingine huko nje.
Lakini sasa like Chuka maybe unaweza pata
Hakuna mtu mwenye mko like wa anawa link like?
Tunawanga tunalinkiwa na hizi university zingine, tunaitwa na Chuka, tunaitwa Karatina. Kama jana ilikuwa Karatina, but sasa unapata like means of transport. At least shule ingekuwa inatusaidia, inatuambia, "Oh, mmeinvitiwa na Chuka, acha tutawapea basi ya shule muende nayo." But sasa ah, shake my hand.
Hata mnazidi kununuliwa basi yenu.
Hey, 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 hey. Tunafaa kubaiwa ni gari ya shule.
Ungenipea hug. Ungenipea hug. But hiyo kitu ni alafu kitu ya kupiga hii kitu hapo nje.
Eh.
Kuna vile nafanya watu washushe hii modeling mbaya sana. Juu like this guy, this KYU gossip.
Eh.
Hiyo kitu by the way ufanyi fiti by the way.
By the way, hafanyi fiti. Haufanyi fiti.
KYU gossip, you are not doing the right thing. Hiyo account yako unastahili kuwa unafanya vitu, yeah.
Eh, mwenye una manage your account by the way hufanyi fiti.
Kama una manage, yeah, we ni mtu tuseme hatukujui, we ni anonymous, hatukujui, si ndio?
Eh.
Hatukujui. But at least hiyo account yako inaweza tusaidia sana. Sai shule uko juu, these people uko juu kwa maofisi, kuna vitu mingi zina happen about the leaders.
Eh.
Panda huko juu, tu post hizo stuff nini inaendelea. But hii kitu yenye ulifanyanga ya this
Manze, hiyo ni training, like it's a training. Kila mtu anajitrain kujiperfect. Sasa alafu una record like a model, unaanza kumwambia like unambody shame, unambody shame.
alafu unaandika like kitu yenye tu inasinya bas.
Like ako hapo ana train, si ati ako perfect.
Si fiti. Okay, hatukatai ni content unatafuta, but at least chukua content positive.
Eh, but hiyo nayo no.
Huyo mtu like kupata hiyo courage kukuja hiyo exposure mbele ya watu wanasimama ana walk.
Chukua kitu positive. Eh, unaua confidence ya mtu, si poa.
Yeah? So like Mr. KYU, Mr. KYU gossip. Kwanza nimekuta Mr. KYU, Mr. Hiyo account yako inaweza by the way tusaidia sana, but avoid hizi vitu negative.
Kiwayogosi. But sasa vitu unafanya si vitu poa, si vitu fiti.
Juu by the way hata inakuanga utachukua kitu mbaya ya msee, wewe uko fit tu na post, urekodi mtu mwenye atakangi, mtu serious. Na hiyo jeshi yako tu itakusaya. Hiyo jeshi yako tu itakuuza.
Eh, itakuza
Huku ni
Manze,
tu na utapatikana, utajua ujui.
campus. Huku
Uliza ule wa confessions.
by the way kuna shit ya confession.
Uliza wa confessions, muuliza alienda wapi.
Yeah.
Haufanyi fiti.
So Mr. KYU Gossip Club. Take care bana. Tupee vitu positive, acha kutupea vitu negative.
Vitu positive.
Na usifikirie, yes, una nice wase na hizo vitu, but kila una hurt huyo mtu, una destroy mtu.
Una hurt huyo msee. Imagine na ni training, si ati ni kitu like hiyo ni training, amekuja kuperfect work yake na vitu zingine.
Na ni training. Bas, so Miss Bumpy, ni vitu gani wase wa comrade wa KYU University Kirinyaga wanaweza fanya ili ku keep this modeling kuwa push, yani kuwafanya ikuwe like nini wanaweza fanya wase wa comrade wa KYU University?
Mimi nasema tu like positivity.
Positivity.
Like for example, kama huyu mtu wa nini KYU Gossip, like sasa unaona ana post nini, ana post vitu negative.
KYU Gossip umetusinya by the way.
Na pia maybe tuko na competitions na maybe universities zingine ama huko nje, akiona maybe mtu wa KYU, like ache tu hapo comment yenye like ina encourage mtu, ina motivate like like akue like unampsych tu aendelee, at least asi give up, hivyo tu.
Oh, comment yenye ina motivate msee, inafanya mtu apush. Yeah. Na tukimalizia guys, if you wanna reach us kwetu, labda uko na kitu unataka kushare ama kuna kitu unataka kuleta kwa hii podcast, tuko kwa kila social media platforms as 28 Lifebeat Podcast Show. Kila mahali tuko hapo. Na bado unaweza tumia hii namba 0795179576. Unakuja direct kwangu, tu communicate, nikupange ukuje hapa. Wola and wola. So Miss Bumpy, asante kwa kukuja. Umenibamba. Umenifurahisha.
Shida niko na mtu.
Uko na mtu? Pia mimi niko na mtu. Sasa unajua ni draw, tunakatana.
Sasa unajua tutaongea, tutaongea, tutaongea.
Tutaongea. Go, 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 go. Wallahi niko serious, tutaongea.
Tutaongea. Nyuma ya curtains.